Yes bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Armando Pablo Escobar. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupiga stori za kiburudani na nyuma kamera yuko mwanangu anaitwa Samir Kaka. So Alikiba jana ameachia EP yake ya kwanza inaitwa Starter yenye ngoma 7. Na kwa taarifa ambazo ninazo, kwa nini ameita jina la Starter? Starter maana yake ni beginning, kuanza, start. Na wanavyodai kwamba sasa hivi Alikiba atakuja na mfumo wa EP. Yaani mziki wake atakuwa anaufanya kwa mfumo wa EP. Ndio maana akaanza na Starter, maana yake ni kwamba kuna nyingine nyingi ambazo hazina idadi zinakuja. Ndio taarifa ambazo mimi ninazo na wapenyezea hizo. Kwa mara ya kwanza namuona msanii Alikiba akibadilisha kabisa mentality yake ya kibiashara ya muziki. Zamani Alikiba alikuwa anakaa kwa mwaka wimbo mmoja. Nao Alikiba amejua soko linataka nini, amebadilisha kila kitu kwenye biashara ya muziki. Alikiba ni msanii ambaye tutamuona, tutaendelea kumuona sana. Yaani hiki naomba kaa nacho sana. Strategy zake za kufanya muziki, kubadilika kwake ni vitu ambavyo, ishara ambazo zinaonyesha Alikiba tutamuona kwa muda mrefu sana kwenye hili game la Bongo Flava. Na unavyoona wasanii ambao wapo kwenye game, hawa majenzi ambao wapo kwenye game. Yaani nakupa picha kwamba msanii kama Alikiba, msanii kama Diamond tutawaona sana kwenye hili game la Bongo Flava, tutawaona sana kwa sababu wasanii waliopo kwenye game hawana challenge yoyote. Kwanza wanavyobadilika, wanawapa pressure hao madogo, wao wanawapa pressure madogo. Mimi napenda wana akili ya muziki, wana akili ya muziki, wanatumia upepo wao madogo. Akili hiyo ya muziki, hao hao madogo tunaenda nao. Alikiba ana collab na Nandy, ana collab na Jay Melody pamoja na Marioo. Hii ndio generation, making wa generation hii. Ukitaka kuwin market ya digital platform hizi, lazima kazi zako ziwe nyingi. Lazima uwe na kazi nyingi ambazo zitakuwa kwenye cycle ya kutengeneza pesa. Na ndio maana wenzetu huko wakubwa kina Burna Boy kila wakati wanachia album. Kila muda unasikia Rema kaachia album, Ayra Starr kaachia album, Burna Boy kaachia album. Kwa sababu gani? Hiyo ndio inakuweka kwenye cycle ya kufanya vizuri, kuwa kwenye peak kwenye muziki, lakini cycle ya kufanya biashara. Watu watakavyoendelea kustream na kuview nyimbo zako, unatengeneza pesa. Sasa hivi watu wanawaza pesa, wasanii wanawaza in business wise. Hicho lazima muelewe. Na ndio maana leo unaweza kumuona Alikiba kachangamka sana, sio kawaida yake, kwa sababu amejua game linataka nini. Hata ma content creator wa mitandaoni, TikTok, Instagram, YouTube, wapi, ukitaka kuwini hii market, kuwa na content nyingi. Yaani tutaendelea kumuona sana msanii kama Alikiba kwa sababu kwanza anawasumbua hiki generation, hiki kizazi, wao wanakisumbua, na wakati ndio wakati wao. Tafasiri yake ni kwamba hiki kizazi kipya hawajajipanga bado, kwa sababu bado wanapelea parefu. Kwa mara ya kwanza nimeshuhudia quality ya muziki. Quality ya muziki inapimwa na vitu vingi. Watu wengi kuambiwa quality ya muziki wanahisi ni biti. Tunaanza kupima kwenye uandishi wa msanii husika. Hapo tunapima quality ya muziki wake, uandishi wake ukoje. Kwa hiyo nikisema quality ya muziki, nimeona EP ina quality, manake nimeona ina maudhui, uandishi ulio bora, uliotukuka. Nimeona uandishi uliotukuka kwenye hii EP. Mbili, nimeona melodies kali. Sijawahi kuona melody. Unajua shida ya muziki wa sasa hivi, wasanii wengi wanarudia melody. Hicho lazima tukubaliane nacho. Ukisikiliza wimbo A na wimbo B, melody zinafanana fanana fulani. Nimeshuhudia melody ziko tofauti kwenye EP. Hakuna sehemu unaweza amerudia hata neno. Katamka kule tutembee wote, aje atamke na huku tutembee wote. Haipo, hajarudia hata maneno. Hiyo ni quality ya muziki hiyo. Bado hatujaja kwenye beat, mixing ya maproducer. I think katika hii EP kila wimbo akafanya producer wake kama sikosei. Na hapa ndio wasanii wengi waga wana miss. Wasanii wengi wanashindwa kutengeneza quality ya muziki kwa sababu producer anayetengeneza muziki mmoja, nyimbo zake zote producer mmoja. Hapa nimeona mixing ya maproducer tofauti tofauti, na maproducer wote, kuna maproducer wachanga wapo kwenye hii EP ya Alikiba. Amewaamini sana. Hongera sana my brother Alikiba. Quality ya muziki Ni kitu ambacho sisi kwenye game ya Bongo Flava tumekimiss. Hakipo. Wala Alikiba akasema hii ni Bongo Flava pure. Yes, of course Bongo Flava, lakini mimi waga sisimami kwenye misimamo ya huu muziki lazima tufanye Bongo Flava lazima. Muziki lazima utengeneze muziki ambao unaweza ukauzika. Sisi Bongo Flava hatuna pure sound ambayo mimi nikisikiliza nakwambia hii ni Bongo Flava. Nyimbo zinafanana fanana tu. Kuna rumba, kuna kopa, R&B, so kuna nini? Yaani nyimbo ziko nyingi sana ambazo zinamixiwa. Sisi ndo tunaita eti Bongo Flava. Tuna mix ladha nyingi, tunasema Bongo Flava. Hatuna pure sisi sound ya Bongo Flava ambayo ukisikiliza unasema, kwa mfano mapiano wana sound yao. Ukisikiliza tu amapiano. Singeli, ukisikiliza tu singeli. Tarabu, tarabu. Sisi ndo yani atakayefanya Afrobeat Nigeria inaweza ikafanana sound na Bongo Flava, na sisi tukaita hii ni Bongo Flava, which is not true. Sisi sound yetu ni ipi ya Bongo Flava? Nikikuuliza wewe nitajie hii ni sound ya Bongo Flava. So mimi ninachoangalia msanii afanye muziki ambao utakuwa unateka watu, muziki ambao unauzika, muziki ambao utasikilizwa. No matter unafanya muziki gani, iwe hip hop, iwe nini, lakini muziki ambao mtu anaweza akasikiliza. Ukali wa nyimbo, ukali wa EP utaendelea kumaintain kuwa level, kutengeneza standard ya kuwa ukali kama msanii atawekeza kwenye promo. Hapo lazima tukubaliane. Muziki, biashara yoyote inahitaji matangazo. Ali, hii EP itakuwa kali na itaendelea kuwa kali kama utawekeza kwenye promo. Usipowekeza watu watasifia EP kali, EP kali. Baada ya siku mbili watu wanaendelea na mambo yao. Na moja ya kitu ambacho nimepenyezewa, hii EP imefanyiwa visualizer, yani ina video. Ni kitu ambacho wasanii wengi waga wafanyi. Yaani wasanii wengi asilimia kubwa wanatoa EP halafu wanaanza kuachia video wimbo mmoja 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 mmoja. Jamaa kaandaa video zote na zinaachiwa kwa wakati mmoja. Kiukweli nimesikiliza EP ya Alikiba, Modern Music. Nikisema modern music ni muziki ambao una uwezo wa kuteka kila rika. Kwa sababu kwanza kashirikisha wasanii pendwa Tanzania. Kwa maana yake ni kwamba lazima hii EP itaenda, kwa sababu ni EP ambayo imesoma psychology, watu wanataka nini kwa wakati gani. Katika kitu ambacho mimi nimekiona na nataka kuongea Alikiba kwa nini akifanya. Sio tu Alikiba, wasanii wengi wa Tanzania. Kwa nini waga hawafanyi? Mimi na uhakika kabisa hii EP Alikiba hajaandika yote. Ina uhakika huo. Huu wote sio mwandiko wa Alikiba. Leo hii akina Kanye West, akina Rihanna, akina Beyonce wanawatumia waandishi bora kuandika nyimbo zao. Wasanii wetu Tanzania wanahofia msanii kakuandikia, kwa nini hamtoi credit? Nimeangalia ile EP sijaona credit Alikiba andike kwamba hii wimbo kuna fulani kahusika kwenye uandishi. Kwa mfano, tunakumbuka album ya Drake ambapo alitrend mshikaji anaitwa Kevin De Bruyne. You remember that? Alitrend, watu wakasema Kevin De Bruyne wa Man City kamwandikia Drake wimbo, kahusika kwenye uandishi. Drake, sio tu Drake, wasanii wenzetu wanatoa list ya watu waliohusika kwenye uandishi. Even Ayra Starr amefanya hivyo, even Tems, even Rema kafanya hivyo. Rema ni Gen Z kabisa, ni kizazi hiki, lakini kuna watu wamehusika kwenye uandishi wa album. Huwezi kuandika album na EP yote wewe. Wenzetu wako extra, wanatoa credit kwa waandishi ambao wamehusika kwenye kuandika nyimbo. Wasanii wa Tanzania, huu ugonjwa uko, shida nini? Kwa nini hatutoagi credit? Yaani unaangalia album, unataka kuangalia credit nani kahusika kwenye hii EP au album, huoni chochote. Why? I'm not sure kama EP hii Alikiba kaandika yote. Huenda kaandika yeye peke yake, na ndio maana hajatoa credit. Lakini wasanii wetu huaga hawatoi credit. Kwa mfano, Utu ya Alikiba pale kwenye wimbo, unajua kuna zile reference, yani ile credit zinatolewa baada ya wimbo kuisha pale, producer nani, director nani, mwandishi nani. Alikiba mpaka aje azungumze kwa watu, bwana fulani alisaidia kwenye kuandika. Kwa nini pale kwenye wimbo hakuna credit?
Kama mnavyoandika producer mtu fulani, director wa wimbo mtu fulani, sijui na nani kasaidia kwenye mixing. Hata kama umelipwa, wenzetu wanalipa na wanatoa credit. Hiyo inamjengea kitu kizuri sana msanii. Kwa mfano sasa hivi Vanilla anasifika kaandika wimbo wa Utu. Kwa mtu ambaye hajaiona interview ya Alikiba akisema Vanilla kaandika Utu, atatoaje credit kwa Vanilla? Nazungumzia mazoea ya wasanii wa Tanzania. Hiyo haipo, hawawezi. Watakuja kuongea tu off camera kwamba fulani alinisaidia kwenye uandishi bwana, fulani ndo aliandika bwana, lakini kwenye credit hawezi kuweka kwenye wimbo pale kwamba fulani kahusika kwenye uandishi. Unaandika tu pale, haina haja ya kuongea kwenye interview. Mtu akiangalia EP anaona fulani kahusika, kuna mtu fulani kahusika, mtu fulani kahusika, mtu fulani kahusika. Kwa nini wasanii wetu hawaweki hivyo vitu? Tunaamini Alikiba umebadilika, tunaamini Alikiba umekuwa wa moto sasa hivi, tunaamini umekuwa wa moto hii miaka miwili, lakini ukweli ni kwamba Alikiba kwenye numbers ameshuka. Nilikuwa naangalia list imetoka Kenya ya wasanii wanaosikilizwa zaidi Kenya YouTube. Alikiba yuko nafasi ya 10. Namba 10. How msanii kama Alikiba yuko namba 10? Miaka yote tunamfahamu Alikiba yule Alikiba ambaye sisi tunaamini hakuwa wa moto. Yule Alikiba ambaye tunaamini alikuwa hajachangamka. Yule Alikiba ambaye tunaamini alikuwa anafanya muziki kwa kujisikia, anatoa wimbo moja kwa mwaka, lakini Alikiba alikuwa anashika nafasi ya pili au ya tatu baada ya Diamond. Huo ndio ukweli. Alikiba alikuwa hivi na Diamond. Kama hayuko namba 2 yuko namba 3. Kama yuko namba 2 yuko namba 1. Kama yuko namba 1 yuko namba 4, namba 5. Hawezi kuvuka namba 5. Sasa hivi Alikiba kwenye numbers, Alikiba kashuka bwana. Yaani hicho lazima tujaribu kuongea. Kama kuna sehemu management ya Alikiba iboreshe, ifanye maboresho. Alikiba sasa hivi kwenye numbers anapigwa na madogo wengi sana. Kwa mfano kwenye hii listi tu ukiangalia hapa, namba 1 yuko Diamond, namba 2 Rayvanny. Tena Diamond viewers milioni 123, Rayvanny milioni 81, Harmonize 78, Zuchu 78, si ndio? Israel Mbonyi 74, Guardian Angel 61, Mbosso 54, Jay Melody 52, Msanii Music Group 48, Alikiba 46. Alikiba 46 YouTube ya Kenya. Niishie tu hapa. Wangapi wamemvuka hapa? Wangapi? Wengi. Kwa nini kwenye namba za Alikiba na drop? Mimi niulize management, wapi mmekwama? Wapi? Kama tunaamini Alikiba kachangamka, na ni kweli kachangamka, kwa nini hatengenezi numbers? Yaani hicho ndio swali ambalo mimi ninalo kubwa. Kila mtu anaamini sasa hivi Alikiba kwenye game kabadilika, kachangamka. Why abadilike, lakini why namba zake zina drop? Why? Hilo ni swali ambalo tunampa Aidan na management yako. Jaribu kufanya research ndogo tu bro. Ingia kwenye mitandao yote. Hii sio kudhalilisha, hii sio kufanyaje. Lazima wafanye uwekezaji. Namba za Alikiba zimedrop. Ukija Spotify, Alikiba kaachwa na wasanii wengi sana. Alikiba monthly listener anapata 245,000. Na tunaamini Alikiba kachangamka. How comes? Hata YouTube nyimbo za Alikiba milioni 31 moja, milioni 28 kidogo, milioni ngapi 10 na kitu, imeisha pale. Namba za Alikiba kiukweli zinasikitisha. Lazima tuongee. Management hatuongei kwa ubaya, niseme labda tunamponda Alikiba. No, Alikiba ni giant, dude kubwa. Yaani unapomzungumzia Alikiba unazungumzia dude, jitu kubwa kwenye muziki, giant kwenye muziki wa Bongo Flava. Why numbers? Why numbers? Uwekezaji ukoje kwenye upande wa numbers? Ukienda East Africa, Alikiba yuko down sana sasa hivi kwenye numbers. Afrika Mashariki, Alikiba kwenye numbers yuko chini, nafasi ya 10 huku. Why? Even Spotify yuko chini, YouTube yuko nafasi ya 10, yuko down. Hata nyimbo yake moja moja anapata numbers chache. Hata ukienda YouTube, wimbo wa mwisho wenye namba nyingi wa Alikiba, ule wimbo wa Ya Light na Sabaha Salom, una 1.2 milioni miezi 9. Ukishuka chini kabisa huku video ina milioni 11, audio yake ina milioni 4.4.
Kwa nini nazungumza hivi kwa uchungu? Hawa ndio wasanii wakubwa wa muda wote Tanzania, wenye mafanikio ndani na nje ya muziki. Ndio wasanii wenye fan base kubwa Afrika Mashariki. So unapokuwa unaona msanii kama Alikiba ambaye ni giant wa muziki Afrika Mashariki na ni msanii pendwa, msanii mwenye heshima kubwa sana kwenye game. Msanii pendwa Afrika Mashariki ni Alikiba. Kwa hiyo anakuwa na numbers chache na ana kundi kubwa la watu. Kwa mfano ukiangalia mpinzani wake Diamond, natolea tu mfano. Mpinzani wa Alikiba ni Diamond. Huo ndio ukweli. Diamond ana nyimbo mpaka zina milioni 300, milioni 200. Alikiba wimbo wa numbers wengi una milioni 31. How comes? YouTube, how? Mpinzani wake ana subscriber milioni 9 na milioni 10. Alikiba na 1.9 YouTube. How? How? Monthly listener Spotify, Diamond 1.9 million Spotify, Alikiba 245,000. How? Msanii pendwa. Why mashabiki wanamwangusha? Yaani mimi na dini na mashabiki wanamwangusha. Numbers Spotify, wimbo wa numbers una milioni 2, Mahaba ina milioni 2. Ndio wimbo wa Alikiba wenye numbers nyingi, wimbo wa Alikiba wenye streams, plays nyingi kwenye maisha yake. Spotify Mahaba una milioni 2.4 I think. Mpinzani wake milioni si 10 na ngapi, si 20. How? Audiomack Alikiba na milioni 58 plays na streams za muda wote. Diamond milioni 100 I think 18. Milioni 118 kwa milioni 58. How? How? Na sisi tumesema Alikiba tuendelea kumuona sana. Alikiba kachangamka kwenye game, numbers zinaenda wapi? Mbona nyimbo zake zinasikilizwa, numbers zinaenda wapi? Mimi nazungumza hiki kwa Alikiba ambaye mimi nimesikiza EP yake na mimi inaniuma. Mimi inaniuma. Alikiba msanii pendwa, giant wa muziki huu, lakini Alikiba anapitwa numbers na madogo wengi sana. Na maana muziki wa Alikiba unasikilizwa wapi? Maana yake ni kwamba inanipa picha mashabiki wa Alikiba ni mashabiki ambao hawasapoti kazi za Alikiba. Lazima niwaambie ukweli mashabiki, yani nyie mnamuonyesha msanii mnampenda kinafiki na msnitch yani. How comes mnamwambia Alikiba msanii pendwa, mnampenda na kweli anapendwa Alikiba. Why anapata numbers chache? Aje afanye nini? Msanii kazi yake kuachia muziki. Sasa mashabiki wa Alikiba mnafanya nini? Why hamsupport kazi za Alikiba? EP hapa imetoka. CP hapa imetoka, inaitwa nini? Starter. Si hapa. Yaani maana yake ni kwamba even Alikiba lazima aliweke akilini. Mashabiki wake hawamsupport kiivo. Mashabiki wake wanamsnitch. Mashabiki wake wanamfanya wanamshabikia kinafiki. Haiwezekani msanii kama Alikiba awe na numbers chache na mashabiki wake wamejaa wengi. Hiyo haikubaliki. Nyinyi mashabiki wa Alikiba, mmempenda Alikiba kwenye nini? Kazi ya msapoti. Supporting Alikiba kwenye digital platforms sio level yake. Na Alikiba atumie nini kuwashawishi nyinyi mkamsapoti? Mziki wake mnaupenda, mnacheza nyimbo zake kila kukicha. Kwa mfano Utu. Utu sio 1.4 million Spotify. Kwa hiyo nataka kuniambia Dar es Salaam ina wakazi milioni 7. Watu tuseme labda watu wa Sinza tu ndio wamesikiza Utu. Are you serious? Hiyo inakubalika hiyo? Haipo. Utu umesikilizwa wapi? Utu umesikilizwa na watu wangapi? Why Spotify ina milioni 1.4? Au tu sumu hiyo hapo, milioni 1.5. Why? Msanii kama Alikiba why? Mimi kidole na wanyoshea mashabiki. Supportini wasanii wenu. Wasapotini wasanii wenu. Msionyeshe mapenzi ya kinafiki. Msionyeshe mapenzi ya uongo. Wasanii wanahitaji support yenu. Msanii Alikiba ameshuka kwa numbers. Maana yake ni kwamba hata mashabiki zake sasa hivi hawaendi kusikiliza na kutazama nyimbo za msanii wao. Hiyo ndio tafsiri yake. Hata wale watu wote wa Instagram basi waende wakaview tu nyimbo zake. Wale wa milioni 10 Instagram, mnaview tu kwa pamoja pap. Alikiba akatoa Fallen na Aloha hapa. Hazijafikisha hata views milioni 1. Hata views milioni 1, nyinyi mashabiki wa Alikiba mnafanya nini? Hata 1 million YouTube mashabiki wa Alikiba wapo, mnafanya nini?
Kwa nini mkija huku Alikiba anatoa muziki mkali, mkienda digital hamwendi kusikiliza wimbo? Na maana mnaonyesha mashabiki mapenzi kwa msanii wenu ya kinafiki. Yaani lazima tuambie tu ukweli, mashabiki, wasanii wenu wanahitaji support yenu. Wasanii wanahitaji support yenu. Wanahitaji tuka stream, tuka play, tuka view nyimbo. Naongea kwa Alikiba lakini ujumbe ufike kwa wengi. Wasanii wanahitaji support ya mashabiki kuliko chochote. Kama mashabiki ukija mtandaoni wanasema wanakupenda, ukienda kwenye uhalisia, kwenye kustream na kuplay nyimbo hawafanyi hivyo, manake msanii anaelewa nini? Hiyo ni challenge kwa mashabiki wa muziki Tanzania. Challenge kwenu. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Samiri. Tukutane next time.